Taarifa za hivi punde ambazo zimenifikia hapa ndani ya Zoa TV ni kwamba moja kwa moja kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Gwajima limefungiwa rasmi kuanzia siku ya leo, na barua imetumwa moja kwa moja na bwana wamefungia kisheria kabisa kuhusiana na swala zima la kanisa kutumika kama jukwaa la kisiasa. Hilo ndo kosa ambalo limefanyika na ndugu yetu Gwajima. Nasema Askofu Gwajima pia yeye aliweza kuliona hili mapema sana, nadhani kuwa ameshajipanga vizuri kukabiliana na ile tatizo, kwa sababu yeye pia anajua kabisa masuala ya kisheria, kwa sababu ana watu ambao wako nyuma yake kisheria. Wakati akizungumza press yake ya kwanza kabisa kuhusiana na swala zima la utekaji, alikuwa na wanasheria nyuma yake, na kuna wakati aliwauliza maswali kadha wa kadha kulingana na jinsi ambavyo alitamani kujua vifungu vya sheria vinasemaje. Lakini ndani ya siku 21 anaruhusiwa kukata rufaa na kubatilisha kuhusiana na swala zima jinsi ambavyo lipo. Sasa hili linaweza kuzua mengi sana kuhusiana na swala zima la utekaji, ni kwamba ni swala ambalo linadhaminiwa au linatazamwa sana kwa jicho la tatu na uongozi, lakini watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hili swala. Kwa nini hii nguvu ambayo inatumika kufungia kanisa isitafute wale watu ambao wamepotea? Ingekuwa imesaidia sana. Lakini sasa hivi tunaweza kuangalia pia kanisa limefungiwa na kifungu ambacho kimetumika ni kifungu cha 15 B. Hicho ni kifungu ambacho kinazuia na kuweza kusema kuwa kinaweza kuhatarisha amani ya nchi pale ambapo kanisa linaweza kuingia kwenye masuala kama haya, yani masuala ya kiimani yakiingia kwenye siasa, kuna swala zima linaweza kuhatarika. Kwa hiyo masuala ya kiimani yameweza kuleta shida hapo. Lakini pia kwa ujumla ni ofisi ya msajili wa jumuiya ya kiraia ameweza kulifungia kanisa hilo na moja kwa moja kutoa taarifa, na tumeona kabisa tu hata Gwajima mwenyewe ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuwa kanisa limeingia kwenye dhoruba kubwa. Yeye kama askofu yuko juu kabisa pale, huku chini kuna makanisa mengi sana ambayo yanasimamia, yako makanisa mengi sana Tanzania nzima. Sasa sijajua je, wote pia Jumapili ijayo watanyimwa kuingia kanisani au la? Lakini kifungu hichi pia kinasababisha watu wengi wajiulize kwa nini hii vita inakuwa kubwa sana kwa Gwajima, na why wale watu ambao wamepotea watu wasijumuike kwa pamoja ili kuwatafuta. Hicho ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu Gwajima yeye hajanyooka kusema kuwa ni taasisi fulani imeteka watu wala nini. Yeye amesema tu swala la ukemeaji au swala la utekaji kwa ujumla, yani limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya jana tumeona ndugu yetu pia watu wengi wakiuliza inakuwaje. Siku ya leo tunaona taarifa imetoka hivyo baada ya siku ya jana kutoa ile maneno yake pale madhabahuni, na watu wengi sana walitegemea kuona hili limekuwa ni swala ambalo limeleta tafaruku ambayo imesababisha watu wengi kujiuliza maswali mengi sana. Nadhani kuwa watu ambao wote pia wanafuatilia hapa ndani ya Zoa TV, kama unasali Ufufuo na Uzima, Jumapili itakuwa ngumu sana kuelekea ibadani. Wewe tafuta tu chimbo lako lingine, hakikisha unaenda kusali na mambo kama hayo. Lakini ndani ya siku 21 rufaa ipo wazi kuikata, maana kwamba zikiisha hizo 21 moja kwa moja kunakuwa kingine. Hapa ni kwamba tunaona Gwajima anavutwa mahakamani ili awe bize na mahakama, alafu achane na hili swala. Yaani haya ni masuala ya kisheria. Kwa hiyo watu wanajua kucheza na akili za watu, kuwa Gwajima anavutwa mahakamani, aende mahakamani akatetee kanisa lake, alafu achane na mambo ya utekaji wala nini. Haya mambo mengine aachane nayo kabisa kabisa, ili vitu vingine vizidi kuendelea chini kwa chini. Sasa hapa ndo pale ambapo tunajiuliza kuwa hao watu ambao wanapoteza watu wana nguvu kubwa sana. Yaani unaweza kuangalia jinsi Gwajima anapitia zoruba kubwa. Tumeona watu wengine ambao wamepotea zaidi ya watu ambao waliwataja yeye mwenyewe kwenye press yake. Kwa hiyo unaweza kutazama ni swala ambalo lipo kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, endelea kufuatilia Zoa TV, tutazidi kukusogezea taarifa mbalimbali hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV tu, hilo ndio jambo la msingi na la muhimu sana tena sana. Bwana, endelea kuenjoy.